Tumetembelea miradi ambayo inatekelezwa katika haya maeneo, hasa swala zima la jamii za pembezoni. Sisi kama MAIPAC ni wadau wakubwa katika swala hili, na tumekuwa na mradi wa kutoa elimu ya kupinga masuala mazima ya ukeketaji, lakini vile vile kuwajengea uwezo wanawake. Tumefanya utafiti MAIPAC na tumegundua tatizo la ukeketaji bado ni kubwa, hasa katika wilaya hii ya Longido, na watoto chini ya miaka 2 wamekuta tayari wamekeketwa, kwa sababu sheria iliyopo inategemea mtu mzima ndio akikeketwa taarifa zipatikane. Sasa hizi tumegundua kwamba wazazi wamekuwa wakikeketa watoto chini ya miaka 2. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu serikali kuwafahamu na kuchukua hatua. Kwa hiyo tutazindua project ya kuelimisha swala hili kwa mapana yake wiki ijayo hapa Longido. Lakini nashukuru Foundation for Civil Society kwa kuendelea kutushirikisha sisi kama asasi za kiraia kukutana na wadau mbalimbali. Tumekutana na watu wa Benki ya Dunia, tumekutana na watu wa Vodacom, tumekutana na taasisi kubwa ambazo wameonyesha jinsi gani wanaweza kushirikiana na taasisi za serikali hapa nchini ili kuchangia maendeleo ya jamii, lakini vile vile kuchangia kufanya wanasema ufuatiliaji juu ya fedha ambazo zinatolewa serikalini katika miradi mbalimbali ya kijamii. Bado kuna changamoto kubwa ya swala zima la uongozi. Bado hawapewi fursa ya kugombea kama walivyo wanaume, bado wananyang'anywa kuchukua fomu, na kuna kampeni mbaya ambazo zinaendeshwa kwamba wewe mwanamke ukigombea uongozi unajua malisho ya mifugo yako sehemu gani, unajua maji ya mifugo yako wapi. Kwa hizo ni hoja ambazo zinawadidimiza wanawake kugombea. Kwa sisi kama MAIPAC na ni miongoni mwa asasi za kiraia ambazo zimeteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa elimu ya mpiga kura. Kwa hiyo tutalihamasisha hili kuwataka wanaume wape fursa wanawake kugombea kama walivyo wao wanavyogombea. Ni swala ambalo la kufanyiwa kazi. Tunaomba serikali iendelee kutoa elimu katika jamii kama hizi kuhakikisha ushiriki wa wanawake unakuwa mkubwa katika swala zima la uongozi.